Karibu kwenye makala hii ya Explore Kisiba. Kwenye makala yetu tutazungumzia juu ya nini unaweza kufanya ukiwa Kisiba. Safari yetu kutoka Mbeya mpaka Ziwa Kisiba ni kufanya shughuli za kitalii. Kwa wewe mgeni ambaye hujawahi kutembelea Kisiba, ni ziwa linalotokana na volkano. Nikiwa na maana ya ziwa linalotokana na mlipuko wa volkano. Ni miongoni mwa maziwa ya kreta yanayopatikana mkoani Mbeya. Ziwa Kisiba linapatikana wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Ni miongoni mwa maziwa rahisi kufikika, yamezungukwa na msitu wa asili. Tazama picha za juu jinsi Ziwa Kisiba linavyovutia. Hivyo tunakukaribisha wewe mtalii na mgeni kutembelea Kisiba. Explore Kisiba, Beyond Safari.
Ya, ni siku ya pili tuko hapa Kisiba Campsite kwenye lilipo ziwa Kisiba. Sasa leo ni asubuhi, ikiwa ni siku ya pili, tutaandaa kifungua kinywa, na kifungua kinywa chetu kitakuwa ni tambi zikichanganyika na viungo hivi vya kijani vegetables, karoti pamoja na pilipili hoho. Kwa hiyo tutakwenda kutayarisha hizi tambi, ikiwa ni siku ya pili tumefanya camping hapa Kisiba, na hivi tunavyoenda kupika, tunapika hapa tukiwa Kisiba Campsite.
Zakaria Mgala ni rubani wa droni. Amekuwa na uzoefu wa kupiga picha za juu kwa miaka kadhaa mpaka sasa. Anafahamu sheria na misingi ya kurusha droni kitaalam. Anazungumzia uzuri wa Ziwa Kisiba akiwa Kisiba Campsite.
Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Zakaria Mgala. Mimi ni rubani wa ndege nyuki. Na hapa nilipo napata kifungua kinywa. Eneo moja inaitwa Kisiba Campsite. Na pembezoni hapa ni ziwa lenye inaitwa Ziwa Kisiba. Karibuni sana Kisiba. Kwa nini mtu atembelee Kisiba? Japo leo ni hali ya mvua kama mnavyoona, lakini ni moja ya maeneo ambayo unaweza kufanya mapumziko binafsi ya familia au ukiwa na marafiki siku za weekend, hata kama ni katikati ya wiki, lakini ukafanya tu safari ya kuja huku na kupumzika, sababu ni moja ya maeneo tulivu sana. Na pia ni kivutio cha kitalii kwa sababu pembeni hapa mnaona ni ziwa, unaweza ukafanya activity yoyote, hata kuogelea, au canoeing. Pia unaweza ukafanya activity ya uvuvi, ukavua samaki, kwa sababu hili ni ziwa, kwa samaki wapo humu ndani. Ni sehemu nzuri kusema kweli. Mara ya kwanza kutembelea Kisiba ilikuwa, kwa kumbukumbu zangu, ilikuwa 2020 wakati Kisiba Campsite ipo katika hatua za mwanzo za ujenzi. Nikiwa nimeongozana na meneja mkuu hapa Kisiba Campsite Bwana Amos Asajile Mwamgobole. Hapakuwa kama palivyo sasa hivi. Kusema kweli, palipofikia maboresho yamefanyika ni makubwa sana, sababu kipindi kile ilikuwa ni wanaanza ndo foundation kutengeneza base yenyewe, lakini sasa hivi pana sehemu ambayo ni restaurant pale, unaweza ukapata chakula, vinywaji. Mara kwanza palikuwa hamna kitu sehemu, ila sasa hivi pana kitu, ila mwanzo palikuwa hapana kitu, ila sasa hivi pana kitu. Mara ya kwanza kufika Kisiba kiukweli ilinishangaza sana, kwa sababu sikutegemea nilichokikuta hapa. Tushazoea kuna ziwa Nyasa, lakini kukuta eneo kama hili lina ukubwa namna hii, ziwa kubwa namna hii, kwa kweli nilisikia furaha sana, kwa sababu haikulazimu mtu tena kwenda ziwa Nyasa. Kumbe unaweza ukafika hapa uka experience kitu kile kile ambacho unaweza kukuta ziwa Nyasa. Na uzuri wa hapa Ili eneo limezungukwa na msitu, kwa hiyo unapata kitu kingine cha ziada. Kwa mfano hapa mnasikia kama ni sauti za ndege, kitu ambacho huwezi ukakikuta Ziwa Nyasa. Alafu hapa ni mandhari tulivu, hakuna mwingiliano wa shughuli nyingi za kibinadamu. Kwa hiyo ni sehemu imekaa sehemu tulivu sana, ni sehemu nzuri mno sana. Best moment ambazo zinanikumbushaga mengi kuhusu Kisiba Campsite ni mwaka jana nilipopiga picha hapa, ilikuwa ni siku ya Sabasaba. Palikuwa na mpira hapa, mechi ilikuwa inachezwa. Nilipiga picha ambayo ilienda viral kwenye anga za kimichezo. Ilikuwa ni jambo ambalo mimi sikulitegemea. Mimi nilipiga picha kwa sababu napenda masuala ya utalii, lakini sikujua kwamba inaweza kwenda viral hadi kwenye mambo ya sport tourism. Hiyo ni best moment kwangu. Pia hata mpalano tuliofanya mara ya mwisho mwezi wa 9 tarehe 17. Ilikuwa tamasha zuri pia, nilipiga picha ambazo kidogo zinanikumbusha mengi na ni pia ni best moment katika kazi yangu nayofanya, pia kushiriki na Bwana Amos wa Kisiba Campsite. Explore Kisiba Beyond Safari. Karibuni sana Kisiba Campsite. Mimi ni Zakaria Mgara, asanteni.